Wa birrul walidain, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Min ahabbil a'mali ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinazopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapowafanyia wema wazazi wawili, unapowafanyia mambo mazuri wazazi wako wawili, ni miongoni mwa amali ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda zaidi kwa waja wake. Kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadith, ana Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee sahaba huyu. Qala, amesema, sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ayul amali ahabbu ila Allah, ni ipi amali ambayo inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema Mtume, as-salatu ala waqtiha, ni swala inaposwaliwa kwa wakati wake. Hii ndiyo amali ya kwanza ambayo inayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tutakapoamua kwenda kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati ambao ametupangia Allah, basi tutambue ya kwamba ni amali ambayo anaipenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala thumma ayu, akasema Abdullah bin Mas'ud, nikamuuliza kisha ni amali gani nyingine? Qala, akasema Mtume, thumma birrul walidain, kisha ni kuwafanyia wema wazazi wawili, kisha ni kuwafanyia mambo mazuri wazazi wawili. Qala, akasema Abdullah bin Mas'ud, thumma ayu, kisha ni amali gani nyingine bora zaidi inayopendeza zaidi mbele ya Allah? Qala, akasema Mtume, aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 527, Muslim kaipokea kwa nambari 85. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fabirrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, muqaddamu ala aljihadi fi sabilillah, imeitangulia amali bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambako ni kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha yadullu, jambo hili linatoa mwangaza na dalili ala idhami haqi alwalidain, juu ya ukubwa wa haki za wazazi wawili. Wa misdaku dhalik, na kuyasadikisha hayo, kama jaa fil hadith, ni kama ilivyokuja kwenye hadith. Jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fastaadhanahu fil jihad, akamuomba ruhusa aelekee kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, Mtume akasema, ahayu walidak, je, wako hai wazazi wako wawili? Akimaanisha Mtume sallallahu alayhi wasallama baba yake yule kijana na mama yake yule kijana, je, wapo hai? Qala na'am, kijana akasema ndiyo, wapo hai. Qala, Mtume akasema, fafihima fajahid, katika hao wazazi wawili nenda ukapigane jihadi. Maana yake haina haja kwenda kupigana jihadi ya upanga wakati kuna wazazi wako wawili wanahitaji huduma yako, wanahitaji wema wako, wanahitaji ihsani yako. Nenda ukawashughulikie wazazi wako wawili, hiyo ndio itakuwa jihadi yako. Hadithi hii, wapenzi katika iman, imepokelewa na Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 2842. Waljihadu fil walidain, na kupigana jihad katika wazazi wawili, birruhuma, ni kuwafanyia wema wazazi wako wawili, bikhidmatihima, kwa kuwahudumia wazazi wako wawili, kwa kuwashughulikia wazazi wako wawili, walinfaqi alaihima, Na kuwaangalia kwa matumizi, bimaana uwaweke kwenye nyumba nzuri, bimaana uwalishe chakula kizuri, bimaana uwavishe mavazi yaliyokuwa mazuri, uwaangalie wazazi wako wawili. Ndio wema ambao kwamba unatakiwa uufanye kwa wazazi wako wawili. Wa taatihima, na kuwatii wazazi wako wawili, uwasikilize kwa yale ambayo kwamba watakuamuru uyafanye, fil ma'rufi, katika yale mambo ambayo ni mema, yale mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mukhatabatihima biadabin wa lutfi, na kuongea na wazazi wako wawili kwa adabu na upole na heshima. Wa qada'i hawaijihima qabla al-abna'i waz-zawjati wal-ikhwani wal-asdiqa. Allahu akbar. Na kuwatekelezea haja zao wazazi wawili kabla ya kutekeleza haja ya watoto wako, kabla ya kutekeleza haja ya mke wako, kabla ya kutekeleza haja ya ndugu zako, kabla ya kutekeleza haja ya marafiki zako. Wazazi wako wawili, mfano umekwenda nyumbani baada ya kutoka kazini, na ukifika nyumbani kwa wazazi wako wawili ukaenda kuwasalimia, bimaana hautaki kwenda kubwaga mbavu zako, bimaana kulala kabla ya kujua wazazi wangu wawili, je, wapo na afya njema? Je, wamekula? Je, wako salama? Ukaamua kupita mahala pale. Ukifika kwa wazazi wako wawili, kumbe maskini ya Mungu tangu asubuhi mpaka jioni hawajatia kitu kinywani. Na ukiangalia mfukoni labda una 500 peke yake, 500 ambayo umeiandaa kwa ajili ya mke wako, 500 ambayo umeiandaa kwa ajili ya watoto wako. Ndugu yangu katika imani, hapa pana baba, hapa pana mama, hapa pana mke, hapa pana watoto. Ni nani ambaye kwamba anastahiki kuitumia 500 ile kwanza? Ni wazazi wako wawili ndio ambao wanastahiki waitumie 500 ile, uweze kuitoa kwa moyo mkunjufu, uweze kuitoa kwa moyo ambao ni wa huruma, uwape wazazi wako wawili ili waweze kupika chakula walale wakiwa salama. Kumbuka wazazi wawili hao, wakati mlipokuwa wadogo au wakati tulipokuwa wadogo, hawawezi kula mpaka wahakikishe sisi tumekula. Hawawezi kulala mpaka wahakikishe sisi tumelala. Leo itakuwa kuna raha gani? Unakaa na mke wako, unakaa na watoto wako, unakaa na familia yako, unakula kwa kufurahi, wakati wazazi wako wawili wanalala njaa. Kwa hiyo kwanza kinachotakiwa wahudumie wazazi wako wawili. Baada ya kutoka pale ukaangalie maarifa, ni lipi ambalo utalifanya kwa watoto wako, ni lipi ambalo utalifanya kwa mke wako. Mkiamua kulala njaa, mulale njaa, lakini wazazi wawili wakiwa wamelala wameshiba. Wala tarfa sautaka alayhima, na wala usijaribu kuenua sauti yako mbele ya wazazi wawili. Wala tanzur ilayhima bighadabin wa ihtiqarin, usiwaangalie wazazi wawili kwa jicho la hasira wala la dharau. Leo kuna baadhi ya watoto wanaweza kuitwa na wazazi wao wawili kwa kuyaona mambo mabaya ambayo wanayoyafanya watoto wale, wazazi wawili wakaona tuna jukumu la kuwakalisha wazazi wale watoto. Baada ya kuwaita, wakaweza kuwapa nasaha, wakaweza kuwapa muongozo, wakaweza kuwanyoosha kidini, dini inasemaje kulingana na wanayoyafanya. Lakini kwa sababu mtoto yule ndiye ambaye mwenye kufanya kazi, baba hawezi kutoa pesa kwa sababu hayupo kazini tena. Mtoto yule ndiye ambaye anaisimamia nyumba yule, ana uwezo wa kumwambia baba yake, wakati wako ulipita, sasa ni wakati wangu, unatakiwa uniangalie mimi nafanya nini, wala usiniulize nafanya kitu gani. Hawa ndio watoto ambao wapo majumbani katika zama zetu hizi. Wala tanzur ilayhima bighadabin wa ihtiqar, usiwaangalie wazazi wako wawili kwa chuki na hasira na kuwadharau. Wala tarfa yadaka ilayhima, na wala usijaribu kuenua mkono wako kwa wazazi wako wawili. Inda taklimihima, wakati unazungumza nao wazazi wawili.
Leo inafikia maal asafi shadid, mtoto anapishana maneno ima na baba yake ima na mama yake. Anaona njia pekee ya kumtuliza mama yake au baba yake ni kumpa kichapo ambacho kwamba kesho atajaribu tena kumuuliza lile alilomuuliza leo. Leo hapa ukija ukiuliza baadhi ya wazazi watakueleza ya kwamba mtoto wangu fulani ashawahi kunipiga, mtoto wangu fulani ashawahi kunitukana, mtoto wangu fulani ashawahi kunikosea heshima. Huu sio Uislamu ndugu zangu katika imani. Wala tarfa yadaka alayhima, usienue mkono wako kwa wazazi wako wawili. Inda taklimihima, wakati unazungumza na wazazi wako wawili. Wala tuqati hadithahuma, na wala usiakate mazungumzo yao, usizuie mazungumzo anayozungumza. Pengine mzazi anakuonya, pengine mzazi anakukanya, kuna jambo analoliona unalifanya na matokeo yake yatakuja kuwa mabaya baadaye. Usijaribu kumkata mazungumzo anayoyazungumza babako, ukamwambia baba, hapo hapo nimetoka kazini, nimeudhiwa na leo ninakuja nyumbani wala sijapumzika, unaanza kunipa risala zako, unaanza kunisomea. Niache bwana, nikiharibikiwa ni mimi, sio wewe. Ujana wako uliumaliza, uzee wako usinisumbue mimi. Allahu akbar. Wa kun suratan karima, kuwa ni picha ambayo ni nzuri. Hata tajida minhuma duaa saliha, mpaka upate kutoka kwa wazazi wako wawili dua iliyokuwa njema. Hina yarauna af'alaka wa a'malaka tayyibatan alayhima, pindi watakaposhuhudia wazazi wako wawili yale matendo yako na amali ambazo kwamba ni nzuri kwao wao wazazi wawili.